Tuliopo namna shughuli hiyo.
Dr. Ali Mohamed Shein amesema hayo alipokuwa akizungumza na umati mkubwa wa wananchi kisiwani Pemba mara baada ya kukata utepe kama ishara ya kulifungua jengo hili jipya lililojengwa kwa msaada wa serikali ya watu wa China na kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 36.
Tumejitahidi sana. Juzi juzi hapa nikaitaka Wizara ya Afya watangaze wazi wazi kwamba huduma za kupiga uchunguzi wa CT scan, huduma za X-ray Unguja na Pemba, huduma za ultrasound Unguja na Pemba, huduma za uzazi kwa maana wazazi Unguja na Pemba, wanaozaa uzazi wa kawaida, unazaa kwa operation, hizi zote bure. Ndugu wananchi, msije hapa mkaambiwa mlipie CT scan, msilipe.
Shein amepata nafasi ya kulikagua jengo hili kubwa likiwa na majengo 8 ya kisasa na kuwekewa vifaa vyote muhimu vya matibabu na kuwezesha kuwa ni moja kati ya vituo muhimu cha mafunzo kwa wanafunzi wanaosoma fani ya udaktari wa binadamu na kisha kusikiliza utenzi maalum uliosomwa na Halima Juma uliojaa mipasho.
Tunapeana mipasho kila siku, kesho kesho, wallahi ni vichekesho, jambo lipo twatongoa. Ukweli tushabaini, rais wetu Dr. Shein, 2020 uchaguzi mwingine utakuwa.
Balozi wa China nchini Tanzania Bwana Li Yuqin amesema serikali ya Jamhuri ya Watu wa China itaendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar katika kuimarisha huduma za afya. Naye katibu mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar Juma Maliki Akili amesema upanuzi wa ujenzi huu mpya wa hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani umeongeza nafasi zaidi za kutoa huduma.
Ushirikiano mzuri kati ya China na Zanzibar ndio sehemu muhimu ya ushirikiano kati ya China na Tanzania. Urafiki wetu una historia ndefu sana na unaendelea kuimarisha.
Mheshimiwa Rais, muundo na vifaa vilivyomo sasa katika hospitali hii vinatoa fursa ya kuiweka hospitali kuwa miongoni mwa vituo vya kutoa mafunzo, yani teaching hospital, kwa wanafunzi wanaosoma fani ya udaktari kwa kupata fursa ya kufanya mazoezi kwa vitendo.
Kufunguliwa kwa hospitali hii ya Abdalla Mzee Mkoani ikiwa na vifaa vya kisasa kama unavyoviona, bila shaka kutaondosha usumbufu wa wananchi kisiwani Pemba kufuata huduma ya matibabu nje ya kisiwa hichi. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.